Mara nyingi sana tukiwa tumetenda dhambi huwa tunaona kama Mungu anatuchukia. Hapana, Mungu hamchukii mtu yeyote, ila yale tunayokuwa tumeyatenda ni chukizo mbele za Mungu, na ndio maana tukishakuwa tumeyatenda tu huwa tunamkimbia Mungu kwa sababu tunaamini kwamba Mungu anakuwa anatuchukia sisi. Hapana, anachukia yale ambayo tumeyafanya sisi, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa fadhili. Ndio maana anasema ninawarehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu, anasema kwenye Kutoka 20 mstari wa 6. Ukiona umetenda mambo kama haya ambayo nakwambia, usije ukamkimbia Mungu, mkimbilie. Samuel anawaambia wana wa Israeli, ni kweli mmeyatenda haya, lakini msimwache Bwana. Kumbukeni yale aliyokuwa amewatendea nyinyi huku nyuma. Kweli unaweza kuwa umetenda kitu kibaya ambacho kimemkwaza Mungu, kimefanya wewe mahusiano yako na Mungu yakapotea, lakini usirudi huko, usimkae kule kule kwenye dhambi, rudi kwa Bwana. Yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa msamaha, anasamehe na anataka sisi wote mwisho wa siku tufikie kwenye ile ahadi ya kwake. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hakipendi au kitu cha kwanza ambacho Mungu anakichukia ambacho mara nyingi huwa kinatenganisha sisi na Mungu na kuona kama Mungu anatuchukia ni macho ya kiburi. Macho yanayoona maovu yanayakimbilia. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Niseme kitu gani? Bila shaka taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, inasema kwamba na mwili wako utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, na mwili wako utakuwa na giza. Inasema hiyo nuru ikiwa giza, sio giza hilo. Ndivyo Biblia inavyosema hivi. Kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 22, Biblia ndio inatuambia hivyo. Kwa hiyo kama macho yetu sisi ni taa, ina maana kwamba ile taa ikaingiwa na giza, hauwezi kuona nuru ya Kristo, hauwezi kumuona Bwana, hauwezi kumuona Kristo Yesu, hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na Bwana kwa sababu macho yako hayawezi kumuona vizuri, hawezi kumtazama. Utaona kama ukiwa unaomba Mungu akusikie kwa sababu macho yako yamepigwa na upofu. Kwa kitu cha kwanza ambacho Mungu hakipendi ni macho ya kiburi, yale macho ambayo yanaona maovu lakini yanazidi kuyakimbilia, macho ambayo yanaona vitu vibaya yanazidi kuyakimbilia, na hayo macho ndio macho ambayo yanatenganisha sisi na Mungu. Hebu muangalie kama Mfalme Daudi, macho yake yalikuwa ni macho ya kiburi kwa muda fulani hivi, baada ya kuona kwamba macho yanampeleka sehemu mbaya, anamwangalia Bathsheba kwa kumtamani, Daudi hakujizuia, aliendelea kumwangalia. Mungu anajua, Roho wa Mungu yuko ndani yetu sisi, tunajua hata Roho wa Mungu alikuwa juu ya Daudi, anamwambia kwamba usiangalie hicho kitu, usiangalie hicho kitu, lakini Daudi anaangalia. Mwisho wa siku akaanguka kwenye tamaa. Alipoanguka kwenye tamaa ni kitu gani? Mungu hakumchukia Daudi, ila alichukia yale macho yake ya kiburi alichokuwa amefanya, na ndio maana Mungu alimwadhibu Daudi kutokana na yale macho. Kwa kitu ambacho Mungu anakichukia cha kwanza kabisa ni macho ya kiburi. Hata ukimwangalia Sauli kwamba Sauli alikuwa anaona maovu, Mungu alimwambia kabisa, wewe Sauli, alimwambia kwa kinywa cha Samuel kwamba ukienda kule, ukienda kuwaua Waamalek, hakikisha unaua kila kitu chao. Lakini macho ya Sauli alipoona yalitamani vile vitu ambavyo aliviona kule, na alivyotamani kitu gani ambacho kilitokea? Macho huwa yanatuponza sana. I don't know. Yani mimi huwa naombaga, nikiwa naomba Mungu nisaidie. Mimi najua ni mwanadamu ambaye napungua macho yangu, moyo wangu, akili yangu, na muda vitu vinanidanganya. Lakini naomba uniangalie. Macho yanatudanganya sana. Macho yana tabia ya kutamani. Ukiona kitu unatamani, mwisho wa siku unajikuta hicho kitu kimekukosanisha na Mungu, na unaona kama Mungu anakuchukia, lakini kumbe Mungu hakuchukii, ila anachukia kile kitu ambacho kimejitokeza ndani ya macho ya kwako. Na ndio maana tunamuona hata Paulo ambaye ni Sauli, kitu cha kwanza ambacho kilitokea baada ya Anania kwenda kumuombea, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Biblia inasema vitu vilimtoka machoni. Unaelewa? Vitu vilimtoka machoni. Kwa nini? Kwa sababu macho yake mara ya kwanza yalikuwa na magamba, yalikuwa na kiburi, yalikuwa na jeuri, kitu ambacho kwa kinamuuzi Mungu. Ndio maana Yesu anamtokea anamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Unaona, mbona unaniuzi? Kwa nini? Kwa sababu ya macho ya kiburi. Kwa macho ya kiburi ni kitu ambacho kinamuuzi Mungu. Hakikisha unajifunza kuzuia macho yako, hakikisha unajifunza kuzuia kuona kwako. Sizungumzii tu macho haya ya nje ya kutazama tu nje, hata macho yako ya rohoni, make sure unapenda kuyazuia na unapenda kuangalia, kwa sababu mara nyingi sana kinachotutenganisha na Mungu sio tu kwamba Mungu anatukasirikia sisi sijui na vitu gani. Hapana, ni vile vitu ambavyo Mungu ametupa vitusaidie katika kukua kiroho, macho, sijui ulimi, sijui nini, hivyo vitu, lakini ndio vitu ambavyo vinatufanya tunajikuta tuko mbali na Mungu. Leo hii mimi macho yangu yakitazama dhambi, nimejikuta nimefanya ile dhambi, naanza kujilaumu, kwa nini nilifanya? Najikuta niko mbali na uwepo wa Mungu, najikuta niko mbali na mkono wa Mungu, najikuta niko mbali na Mungu. Lakini Mungu anakwambia mimi ni Mungu aliye karibu, yuko karibu yangu pale, anasubiri mimi niseme samahani. Kwa sababu anakwambiaje? Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 43:25 anakwambia hivi kwamba mimi ndiye nifutaye makosa yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Kwa sio kwamba anatusamehe sisi eti kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa pale unapoona kama kuna kitu ambacho kimekutenganisha wewe na Mungu, jaribu kuangalia macho yako. Ni vitu gani ambavyo yametazama? Ni vitu gani ambavyo macho yako yameconsume ndani yako ambavyo vimekufanya wewe ukatengwa na Mungu, vikakufanya wewe ukawa mbali na Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho kina tufanya sisi tuone kama Mungu anatuchukia na wakati ni kitu ambacho tunachokifanya ndicho ambacho Mungu anakichukia, ni ulimi wa uongo. Biblia inasema ni afadhali maskini kuliko muongo. Si unanielewa? Ulimi wa uongo mara nyingi sana unatutenganisha na Mungu. Pale ambapo unakaa chini unaanza kumsema mtu vibaya, unaanza kumuongelea mtu vibaya, hiyo ni dhambi. Na hata kwenye amri inasema usimshuhudie jirani yako uongo, kwa sababu uongo umesababisha watu wengi sana wakafanya nini? Wakauana. Kwa kitu ambacho Mungu anakichukia na hakipendi ni ule ulimi ambao unaona ukweli unachagua kusema uongo, unaona madhara unachagua kusema yale yale madhara. Biblia inatuambia ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinapowasha kinaweza kikawasha msitu mzima. Leo ni watu wangapi ambao wameharibikiwa kimaisha kwa sababu ya ulimi? Leo hii kuna watu ambao wamewatamkia wenzao, wao utakuja kufanikiwa tena kweli, unakuta mtu yuko vile vile. Leo hautakuja kuendelea tena, unakuta mtu ulimi, ulimi, ulimi. Ulimi ni kiungo kibaya sana ambacho kikitumiwa vibaya kinaweza kuleta madhara makubwa sana. Kikitumiwa vizuri kinaweza kuleta vitu vizuri sana. Ndio maana tunaona hata Mungu mwenyewe alitumia ulimi wake, alitumia kinywa chake kuumba vitu. Ulimi alitumia kinywa chake kusema. Kwa ulimi wa uongo ndicho kitu ambacho Mungu anakichukia. Ule ulimi ambao neno linasema labda usizini, nasema zini. Neno linasema usiibe, nasema iba. Ulimi wa nini? Wa uongo. Unaelewa? Ulimi wa uongo ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Kwa hiyo unakuta shetani anajaribu kuweka kitu ndani ya ulimi wako kwamba unaona hiki kitu ni cha ukweli, lakini ulimi wako unasema hiki kitu ni cha uongo. Unajikuta umefanya kile kitu au umetamka kile kitu, umejitenga mbali na Mungu. Na tunaona mfano mtu kwenye Biblia kama Hamani. Mungu sio kwamba alikuwa hampendi Hamani. Unaelewa? Mungu alisema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata kama Hamani alikuwa ni Mwamalek, Hamani Mwagagi, angeamua kutubu na kusema Yesu naomba nisamehe, angemsamehe. Kama aliweza kumsamehe Ruthu Moabu, unafikiri asingeweza kumsamehe? Angeweza. Lakini ulimi wa Hamani wa uongo wa kwenda kuwasingizia Wayahudi ndicho kilicholeta chukizo kwa Bwana, ndicho kilicholeta chukizo kwa Kristo Yesu. Kwa ulimi wa uongo ndicho kitu ambacho Mungu anakichukia. Na ndio maana mara nyingi tukitumia ulimi wetu kufanya vitu vya uongo, tunajikuta tuko mbali na uso wa Mungu, tunajikuta tuko mbali na uso wa Bwana. Hata tunaona kwenye kitabu cha Hesabu 23 kati ya Barak alivyokuwa ametumwa Barak na nani, I don't know, nimesahau jina lake. Yeah, Barak na Balaam. Pale ule ilikuwa ni ulimi, nenda kalaani usilaani, nenda kalaani usilaani, lakini Mungu anasema hauwezi kulaani taifa la Israeli. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba ulimi ni kiungo ambacho tunatakiwa tukilinde sana, kwa sababu mara nyingi ndicho ambacho kinatutenganisha na Mungu, ndicho ambacho kinatukusanisha na Mungu kwenye vipengele vingi sana. Kwa hiyo Mungu hakuchukii wewe, ila anachukia ule ulimi wa uongo. Ndio maana Mungu anamchukia Ibilisi, kwa sababu Ibilisi aliongea uongo, anamwambia hakika hamtakufa, ambacho ni kitu hakikusemwa hivyo. Kasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anasema hakika hamtakufa, na Biblia inatuambia kwamba ulimi wa uongo una tabia ya kuwachukia wale ambao unakuwa umewajeruhi, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3. Kwa hiyo tujiangalie sisi kama Wakristo, mara nyingi tunaona kama Mungu anatuchukia, sio kwamba Mungu anatuchukia, anachukia namna ambavyo tunatumia vile vitu alivyotupa kufanya vile vitu ambavyo hataki sisi tuvifanyie. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anakichukia, sio wewe anakuchukia, ni mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 17 inasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Hiyo ndio mikono ambayo Mungu anaichukia. Na tukitumia mikono yetu kumwaga damu isiyokuwa na hatia, tukitumia mikono yetu kufanya vile vitu ambavyo havitakiwi, vile vitu ambavyo ni najisi, hiyo ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Kwa sababu ukishatumia mikono yako, chochote ambacho utakachokifanya kupitia mikono yako, macho yanapokea, moyo unapokea, sijui unaelewa. Unajikuta mfano nimesema umetumia mikono yako pengine kwenda kuiba, umetumia mikono yako pengine kufanya kitu kibaya, umetumia mikono yako pengine kudhuru watu, umetumia mikono yako pengine kuua mtu, kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi. Mungu alikuwa hamchukii Mfalme Daudi. Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa ni a man after God heart. Kwa nini Mungu alimwadhibu Mfalme Daudi? Ni kwa sababu alitumia mikono yake kumwaga damu isiyokuwa na hatia, ambayo ilikuwa ni damu ya Uria. Kwa mtu yeyote ambaye ukaona umetumia mikono yako kufanya vitu mbalimbali alafu unaona kama Mungu anakuchukia, Mungu hakuchukii. Ila kile ulichokuwa umekifanya Ndicho ambacho Mungu anakuwa amekichukia, ndicho Mungu ambacho anakuwa akipendi, ndicho Mungu ambacho anakuwa akitaki. Kwa hiyo natamani sana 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 sisi wote tutambue kwamba Mungu anatupenda sana. Ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali apate uzima. Kwa hiyo mtu yote ambaye leo hii unaona kama Mungu anakuchukia, nenda katubu juu ya mikono yako. Kuna vitu ambavyo mikono yako imeshika ambavyo ni najisi, ambavyo ni vichafu, ambavyo havipendezi. Most of the time huwa ninatubu kwa ajili ya mikono yangu, kwa sababu ninajua kabisa kuna vitu ambavyo huwa mara nyingine nashika ambavyo ni najisi, ambavyo havipendezi, hata tu vyakula. Ndio maana tunaona hata wakina Danieli walipokuwa wako kule uhamishoni Babeli, walikataa kula vile vyakula kwa sababu mikono yao ingeshika vyakula ambavyo ni vyakula vya unajisi. Kuna namna ambayo tunashika vyakula ambavyo vya unajisi, vimenajisiwa, ambavyo Mungu havitaki. Unajikuta umekula hicho chakula hujisikii vizuri, na unaona kama okay fine, labda sijisikii vizuri kwa sababu ya kile chakula ni chakula kilikuwa kwenye uganga, sijui kwenye kitu gani. Unaona kama Mungu anakuchukia. Mungu akuchukia, anachukia hii mikono ambayo umetumia kwenda kugusa kile kitu. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye umeokoka, nenda mbele za Mungu, katubu juu ya jambo hilo, ili mahusiano yako na Mungu yarudi pale pale. Mungu anatupenda, anataka sisi wote tufikie wapi? Tufikie toba. Sisi wote tufikie kwenye nini? Kwenye ile ahadi yake na kusudi la kwake. Kwa mfano kama Mfalme Daudi aliadhibiwa sio kwa sababu Mungu alikuwa anamchukia, alimwadhibu kwa sababu mikono yake ilimwaga damu isiyokuwa na hatia ambayo ilikuwa ni damu ya Uria. Tunaona hata Mungu sio kwamba alikuwa anamchukia Yoabu, alikuwa anamchukia na Yoabu asingemweka vile alivyokuwa amemweka. Alichukia mikono ya Yoabu ilimwaga damu zisizokuwa na hatia nyingi. Unaelewa? Yes. Kwa hiyo nafikiri kufikia hapo mtu atakuwa ameelewa. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anachukia ni moyo ambao unawaza mabaya. Mara nyingi sana tunajiona tuko mbali na Mungu ni kwa sababu mioyo yetu unakuta kuna vitu ambavyo imejaza ambavyo sio vya kimungu. Ndio maana Biblia inatuambia Mungu anayajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Unaelewa? Ukisoma kwenye Zaburi 94 mstari wa 11 anasema anajua mawazo yetu ya kwamba ni batili. Ni kweli mawazo ya mwanadamu ni batili. Unajua muda mwingine tukikaa hivi unajikuta kabisa ulikuwa unasoma Bible unaanza kushandalize lio sakarabo seke. Ukikaa tu kidogo unaanza kuwaza, jamani, kama jamani, yani ningepata kitu fulani, sijui nifanye hivi na hivi na hivi, sijui mtu fulani, sijui yuko hivi na hivi na hivi. Kwa unajikuta baadaye mahusiano yako na Roho Mtakatifu, mahusiano yako na Mungu yanapungua. Sio kwamba Mungu amekuacha, ni wewe ambaye umemwacha, kwa sababu moyo wako umewaza mawazo mabaya ambayo Mungu hawezi kukaa na ushirika na mtu ambaye anawaza vitu vibaya. Kwa unajikuta baadaye unaona kama mbona kama Mungu ananichukia, toka nimeanza kuwaza labda kwa habari ya haya mahusiano, mbona ni kama Mungu ananichukia. Mungu hakuchukii, anachukia huo moyo ambao unawaza mabaya, kwa sababu unamfanya hata akiwa anaongea nao usimsikie, unamfanya hata akiwa anazungumza nao usimsikie. Nenda kasome kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Hivi unafikiri kwamba Mungu alikuwa ampendi kabisa Sauli kabisa kabisa, kwamba alikuwa hamtaki kabisa kwenye maisha haya? Hapana. Lakini moyo wa Sauli jinsi ulivyokuwa, ulikuwa ni moyo ambao unawaza mabaya muda wote. Just imagine, Mungu anajua kabisa kwamba Sauli ni mtu mbaya, lakini alimchukua akamweka kumfanya awe mfalme wa Israeli. Bado hakuwa grateful. Sauli huyo amesikia tu kwamba wanasema oh, Daudi ameua Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Moyo wa Sauli hapo hapo umebadilika. Sauli haoni hata raha ya kuwa mfalme, anaanza kumkimbizia Daudi. Huyo Mungu si kwamba alikuwa anamchukia Sauli, alichukia moyo wa Sauli ambao ulikuwa unawaza mabaya kila wakati, unawaza hila kila wakati, unawaza maovu kila wakati. Na tukiweka kitu moyoni mwetu ambacho kinatutenganisha na Mungu, kinatufanya sisi tuone kama Mungu anatuchukia. Mungu hatuchukii, Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali. Ndio maana hata alimwambia Yeremia, Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 3 anasema Bwana alinitokea hapo awali akasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Na Biblia inasema kwamba usiusikilize moyo, kwa sababu kutoka kwenye moyo ndiko ambako kunatoka maovu mengi. Kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9. Kwa hiyo usiusikilize moyo, unaelewa? Mara nyingi sana tunaonaga hata hivyo, kama nilivyosema, tunaona Mungu anatuchukia kwa sababu ya mawazo ya moyo wetu. Siku nzima umekaa unawaza uzinzi. Siku nzima tumekaa tunafanya vitu vya kipumbavu. Siku nzima tumekaa tunawaza vitu ambavyo havina maana. Siku nzima tumekaa mambo tunawaza mambo yetu binafsi, ningekuwa na hela ningefanya hivi, ningekuwa hivi. Utamsikia Mungu saa ngapi? Mwisho wa siku utaona kama Mungu hakusikii. Mwisho wa siku utaona kama Mungu hakupendi. Mwisho wa siku utaona kama Mungu hakuthamini. Mwisho wa siku utaona kama Mungu hakusikilizi. Lakini kumbe Mungu anakupenda, kumbe Mungu anakuthamini, kumbe Mungu anakujali, kumbe Mungu kwa unajikuta uko mbali na Mungu kwa sababu ya mawazo ya nini? Mawazo mabaya ndani ya moyo wako, mawazo mabaya ambayo hayapendezi. Na tunaona, nimesema mfano kama Sauli aliyekuwa anawaza juu ya Daudi, sio ambayo Bwana alikuwa anataka Sauli awaze juu ya mfalme Daudi, sio ambayo Mungu alikuwa anawaza. Kwa mfano mtu kama Farao ali mawazo ya moyo wake alikuwa ni mawazo ya majivuno.
Mtu anayejivuna, Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo, kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Kwa hiyo tujitahidi sana tusije tukaona kama Mungu anatuchukia. Mungu hatuchukii, anachukia mawazo mabaya ambayo tunawaza ndani ya mioyo yetu. Lakini tukiacha vitu kama hivyo, kwa nini tusimuone Mungu? Kwa nini tusifurahie uwepo wa Mungu? Kwa nini tusifurahie uzuri wa Yesu Kristo wa Nazareth? Tunafurahia uzuri wa Yesu Kristo wa Nazareth kwa sababu kama mioyo yetu inawaza mazuri, mioyo yetu inawaza kumtukuza yeye, kumsifu yeye. Kwa nini uone kama Mungu anakuchukia? Lakini moyo wako unawaza kumtukuza Ibilisi kila wakati. Kwa nini uone kama Mungu anakupenda? Kwa sababu utawaza sasa hivi kwamba labda nina shida ya kitu fulani, ngoja nipite shortcut. Utaona hakijafanyika, utaona kama Mungu akupenda, lakini kumbe Mungu anakupenda. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anakichukia ni miguu iliyo mwepesi kukimbilia uovu. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18, inasema miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. Mungu hatuchukii sisi, anachukia miguu yetu, kwamba unaona uovu lakini unakimbia. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usifanye nini? Usikubali. Tunaona miguu iliyo mepesi kukimbilia dhambi. Sauli alikuwa ni mtu mwepesi kukimbilia dhambi. Namzungumzia Paulo. Miguu yake ilikuwa mepesi, anakimbilia Dameski aende kuwaua watu wa Mungu. Unaona, hiyo ndio ilikuwa chukizo. Ndio maana bado Yesu anamwambia, mbona unaniuzi? Kwa nini miguu yako inakuwa miepesi kukimbilia dhambi sana? Kwa nini miguu yako inakuwa miepesi kukimbilia vitu viovu? Kwa nini kwako inakuwa hivyo? Kwa nini kwako inaendelea hivyo? Kwa nini kwako inakuwa kitu kama hicho? Kwa hiyo kuna muda ambao utaona kama Mungu anakuchukia, lakini ni miguu yako ambayo ni miepesi, ambayo inakimbilia uovu, ndio ambayo inakutenganisha na Mungu mara kadhaa. Kwa sababu utakapokuwa umeambiwa na Roho Mtakatifu usifanye hiki kitu, miguu yako akakupelekea kufanya kile kitu, utajikuta uko mbali na Mungu. Utaona mbona wengine wanaomba Mungu anawasikia, miguu yako imekanyaga wapi? Ndio maana Yusufu alipoona uovu, kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9, anasema hivi, nimfanyieje Bwana maovu haya? Biblia inasema Yusufu alipoona hicho kitu alikimbia, alimkimbia mke wa Potifa. Lakini pia tunakuja kumkuta Dina. Dina anaona uovu huu hapa, lakini anaukimbilia. Biblia inasema Dina alipoona wale mabinti wa kabila zingine, alianza kuongea nao, miguu yake ilikuwa mepesi kukimbilia wale watu. Kwa mara nyingi sana tumejikuta tuko mbali na uwepo wa Mungu, sio kwa sababu labda Mungu ametuacha, ni sisi ambao tumeamua kumwacha Mungu, kwa sababu tumechagua miguu yetu kukimbilia uovu, tumechagua miguu yetu kukimbilia dhambi, tumechagua miguu yetu kukimbilia madhara, na ndio maana hatuoni raha, hatuoni ile furaha, lile bubujiko. Wanafunzi huwa wanasemaga tukiwa tunasoma Bible study, sijaona leo kaubaridi ndani yangu. Hauwezi kuona kaubaridi ndani yako kwa sababu miguu yako ilipokimbilia sipo sahihi. Kwa hiyo ukishagundua kitu kama hicho, msalaba uko pale. Ninawaambiaga watu, hata ukiona umetenda kosa kubwa kiasi gani, usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Hata mimi Tabitha leo unaniona, kuna muda ambao ninamkosea Mungu, nafanya vitu ambavyo vinakuwa ni chukizo mbele za Mungu, lakini kila wakati Roho Mtakatifu hata nikiona kabisa ndani ya moyo wangu ninaiba, ninaumia, namwambia nisamehe, kwa sababu najua kwamba kama sio wewe nani anaweza kunisaidia? Kama sio wewe nani anaweza kunitetea? Kama sio wewe nani ambaye anaweza kunikimbilia? Nikisema niendelee kutenda hiki ninachoweza kukitenda, nani atakayenisaidia? Nani atakayenihudumia? Shetani atafurahi. Shetani anafurahi tukiwa tumetenda dhambi, anafurahi tukiwa tumetenga mbali na Mungu, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth wala hatutakaa mbali na uwepo wa kwake, kwa sababu sio sisi ambao tumejiita, ila yeye ndio ambaye ametuita. Ndio maana nasema yeye aliyewaita ni mwaminifu na wa haki, naye atafanya. Aliyetuita anajua katika njia zote tunazozipitia kwamba ametuchora kwenye vitanga vya mikono yetu. Hata kama tutafanya mabaya kiasi gani, tukarudi kwake, yeye ni Baba, yuko tayari kutusamehe. Hata kama tukawa mfano wa yule mwanampotevu kwenye kitabu cha Luka sura ya 15, tukirudi kwake, yeye ni Baba, atatupokea, atatupa vazi jipya, atatuvalisha vazi jipya na atatupa heshima kwa upya. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa fadhili. Kila wakati utakapoona miguu yako imekuwa mepesi kukimbilia uovu, usiache kurudi kumkimbilia yeye na kumuomba msamaha. Biblia inasema kitu kingine ambacho Mungu anakichukia ni shahidi wa uongo asemaye uongo. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Ndio maana hata katika zile amri anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wewe kusimama kama shahidi wa uongo ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Unagundua kwamba hapa neno la Mungu linatakiwa liseme hivi, unasema tofauti na vile lilivyokuwa. Wewe ni shahidi wa uongo. Kwa sababu Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke hapa mpaka atakapowajilia yule Roho Mtakatifu, ili nyinyi muweze kusimama kama mashahidi wa kwangu. Kwa kitu ambacho Mungu anakichukia kutoka kwetu sio sisi, ni sisi kusimama kama mashahidi wa uongo. Unajua huu ni uovu, lakini unachagua kusema huu ni wema. Unajua hiki ni kibaya, lakini unachagua kusema hiki ni kizuri. Unajua hiki kina shida, lakini unachagua kusema hiki jamani hakina shida yoyote. Hiki ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Kwa hiyo mara nyingi sana unajiona mbona mimi naomba lakini naona kama siri. Angalia namna ambavyo unaisema Injili. Paulo anasema kusoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 16, anasema sitoionea haya Injili.
Kuchagua kuwa shuhuda wa uongo katikati kati unajua kwamba injili ni ya ukweli, hicho ndio kitu ambacho Mungu anakichukia. Hicho ndio kitu ambacho Mungu hakipendi. Hicho ndio kitu ambacho Mungu hakitaki. Kwa hiyo wengi tunaona kama Mungu anatuchukia, tunaona kama Mungu hatupendi, ni kwa sababu tumechagua kuwa mashahidi wa uongo. Hata tu katika mitaa ya kwetu sisi wenyewe. Kuna kitu ambacho tumekiona, kuna kitu ambacho tunaona hakifai, lakini tumechagua kukinyamazia kimya. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakichukia, sio anatuchukia sisi. Nimekwambia hata hivyo, Hamani naye alisimama kama shahidi wa uongo. Hamani alisimama kama wakili wa uongo. Unaelewa, yule shahidi wa uongo, shuhuda ambaye anamshuhudia mtu mwingine uongo, ndicho kitu ambacho Mungu anakichukia. Na tukifanya vitu kama hivyo, ndio maana tunaona kama Mungu hatupendi, tunaona kama Mungu hatuthamini, tunaona kama Mungu hatusikilizi, kwa sababu wakati wote tumechagua kuwa waongo katikati ya ukweli. Wakati wote tumechagua kuwa watu ambao kuna namna ambayo tunajua kabisa huu ni uongo, lakini tumechagua kukaa kwenye huo uongo. Lakini kitu cha mwisho ambacho Mungu anakichukia ni mtu ambaye anapanda mbegu ya fitina katikati ya ndugu. Wewe ukiwa mfitinishi ndio kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Wewe ukiwa mchonganishi ndio kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Unapanga mbegu ya fitina katikati ya ndugu, unaelewa? Kanisani wewe ni mfitinishi. Sijui wewe kwenye kazini wewe ni mfitinishi. Kwenye injili wewe ni mfitinishi. Nyumbani kwenu wewe ni mfitinishi. Ukishafanya kitu kama hicho unamuuzi Mungu, kwa sababu kuna mtu ambaye ataamka pale atalalamika, na Biblia inasema mimi Bwana ndo anasema atalipa kisasi. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 19. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kabisa uko mbali na Mungu, jaribu kuchunguza hivi vitu. Je, ni vitu ambavyo unavifanya? Kama ni vitu ambavyo unavifanya, utafanya nini ili kuondoka kwenye hivyo vitu? Utafanya nini ili kuondoka kwenye hilo jambo? Utafanya nini ili kuondoka kwenye hiyo scenario au hiyo situation? Kwa sababu kwa kufanya hivyo ukiondoka itakusaidia kupata mahusiano yako na Mungu. Tunaona hasa katika wale wanawake wawili ambao Mfalme Suleiman alikuwa anawaamua. Kuna mmoja alikuwa anapanda mbegu ya fitina, kuonesha kwamba mwenzie yule ni muongo, huyu mwenzie ni mwizi. Unaona, anamfanya mwenzie aonekane mbaya mbele ya Mfalme Suleiman, lakini Mfalme Suleiman kwa sababu alikuwa na hekima aliweza kung'amua hicho kitu. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Tabitha, ninakupenda sana. Karibu kwenye group letu la Bible Study ambalo tunaofanya Bible Study kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Na tuna maombi ya usiku saa 9 usiku tunafanya maombi, lakini tuna ibada ya mchana kila siku saa 9 jioni. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Ukajiona umemkosea Mungu, Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Rudi kwake. Anasema nikaribieni nyinyi nami nitawakaribia. Ukisoma kwenye Yakobo 4:8. Mungu sio kwamba alikuwa anawachukia wana wa Israeli, ila alikuwa anachukia yale ambayo wanafanya wana wa Israeli, kwa sababu mpaka mwisho amewabeba. Hivi unaelewa? Yaani mtu ambaye anakuchukia hawezi kukupa mema. Mtu ambaye anakuchukia hawezi kukupa mazuri. Hebu fikiria, japo wamekosea, wamefanya kitu kibaya, lakini anawaambia nendeni uhamishoni. Mkifika kule uhamishoni, hichi ndio kitu anachowaambia. Mkifika kule uhamishoni, limeni, pandeni, kuleni vizuri. Unaelewa? Anamtuma Yeremia akamwambia Mfalme Sedekia. Mfalme Sedekia anaenda anawaambia kule kwamba jamani, anawatuma ujumbe wakawafikishie kule kwamba jamani, huko mliko uhamishoni, nyinyi pandeni, kuleni vizuri, fanya kila kitu. Mungu ni mwema, anatupenda sana. Anachochukia ni zile tabia ambazo tunazokuwa tumezifanya. Na katika yote kuna muda ambao tunaweza tukafanya tabia mbaya na Mungu akatuadhibu, lakini Mungu ni mwema, huwa ana tabia ya kuturudi, kama anavyosema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 kwamba Mungu ana tabia ya kuturudi na kutusamehe. Na kwa kusema hivyo, Mungu atubariki sana wote ambao tumesikiliza hichi kipindi. Mungu akubariki na wewe pia, ninakupenda sana. Bye, see you next time.